Laiti kama ingekuwa kuna mtu anayejua kesho yake, basi kila mmoja angeilinda hiyo kesho yake. Lakini mambo yalikuwa tofauti kwa kijana Nyota, anajikuta anaingia matatani kwa kuchoma moto. Lakini yote lawama inaanguka kwa Kishandu baada ya kuonekana kuwa wamekwenda katika tukio na kumwacha mwenzake. Kishandu, Kishandu, Kishandu ni filamu ya kukata na shoka. Kishandu.
Usikii? Nimekuambia nyota hayupo.
Unanipiga mimi kibao.
Kanya mwanangu. Usizoeane na watu ambao wavuta bangi wala wezi. Umenielewa?
Kishandu. Kishandu.
Mpaka dakika hii hajafika ofisini. Nashindwa kuelewa kwa sababu ya nini?
Sawa mkuu, kwamba linafuatiliwa na lipo katika mlolongo kupatikana muda wowote.
Daniel, wewe ndo chanzo.
James. Mimba au nyumba?
Daniel na mimba, acha masiala.
Bahati ya nguruwe kuchimba mmogo bila jembe. We njoo. Unaendesha mambo kinyume na kanuni.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
Sheikh Hamisi. Sheikh Hamisi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Vipi shehe wangu?
Da, safi shekhe wangu, vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Shehe wangu, kuja huku nimekupata wewe shehe.
Naam shekhe wangu, nakusikiliza.
Kuna jambo linanitatiza sana katika moyo wangu ili uweze kunisaidia, na wewe ndio mtu wangu wa karibu sana katika ushauri Sheikh Hamisi.
Naam mwalimu. Basi nashukuru shekhe. Labda basi tuketi kidogo chini au wataka tuzungumze tu kwa.
Ah, yote kheri inshallah. Hata hapa inafaa tukazungumza.
Naam shekhe. Basi inshallah mwalimu. Karibu.
Allah. Hamisi.
Naam Sheikh Said.
Na huu ndio ujio wangu mkubwa, nimekuja kwako.
Naam, naam mwalimu.
Na hakuna kitu kingine ambacho kutaka kunisaidia wewe juu ya ndugu yangu Ahmed. Ahmed ananisumbua, Ahmed ananitatiza, Ahmed anisikii.
Ahmed huyu huyu.
Ahmed yeye unamfahamu.
Hasbuk. Hasbuk. Naam, lete Sheikh.
Ahmed yeye ambaye unamfahamu wewe, Ahmed ananisumbua akili yangu. Ahmed anisikii. Ahmed kila ninachokumwambia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Ahmed hataki hata kunielewa. Na nikasema hakuna mtu mwingine akuja kunisaidia zaidi ya kwako wewe Sheikh Hamisi. Wewe ndio mshauri wangu wa kila jambo ambalo linatokea katika familia yangu. Ahmed ni mtoto ambaye kawa mtukutu. Ahmed akae nyumbani, Ahmed sijui anapoishi wapi. Sheikh Saidi. Lakini kwamba hili ambalo linanikuta mimi linaniuma. Na kija kuangalia Sheikh Hamisi, katika kwetu sisi jinsi tulivyozaliwa, nyumbani kwetu kuna Uislamu. Uislamu umeenea. Lakini hata yule mwenyewe Ahmed alikuwa ni mtoto mmoja mtiifu sana, mtoto ambaye anaijua dini. Lakini nashangaa hata sasa hivi jinsi dini kaitupia kushoto, yeye kaendelea kulia. Hasa na mimi nashangaa hata kidogo. Na nikasema hakuna mtu ambaye kuweza kunisaidia mimi zaidi ya wewe Sheikh Hamisi. Hili jambo linanitatiza, sijui unanisaidiaje Sheikh Hamisi.
Sheikh Saidi, kwa kweli mimi naniuma sana moyoni mwangu.
Naam.
Naomba unisikize kiumakini sana.
Nakusikiza Sheikh.
Ahmed namjua mimi bado mtoto sana yule, wala hajakushindwa katika jambo lolote.
Na wala hajakuwa Ahmed.
Ahmed namjua mimi, unasema huu ni huu ni kaanza juzi tu. Kulikuwa na mtu alikuwa Hasani,
Namjua.
almaarufu jina lake ajiita Babu Azuna.
Namfahamu sana.
Huyu alikuwa ni muuni, lakini leo amemrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada.
Allah sallallahu.
Isitoshe, na si huyo tu, wapo vijana kibao mtaa huu hapa walikuwa wauni kufuru, walikuwa vibaka, walikuwa ni watu ambao wanafanya sana mambo ya kihanasa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nilijaribu kuongea nao na wakafanikiwa kurejea kwa Allah. Ila umekuja umeomba ushauri Sheikh Saidi, mimi nashukuru sana kijana mwenzangu wewe, tumetoka mbali mimi na wewe, tangia utotoni mimi na wewe tunajuana. Sheikh Saidi, mimi nakufahamu wewe, si kwamba labda leo na jana. Mimi nakufahamu wewe na yule kijana ni muda mrefu sana.
Nalijua Sheikh Hamisi hilo. Na ndio maana nikakufuata wewe.
Basi Sheikh Saidi, mimi nitakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakusaidia kila jambo ambalo unalihitaji wewe, mimi nilifanya kwa uwezo wa Allah na utukufu wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwani sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hivi sasa ni kumi la pili lishaingia hili.
Naam.
Hili ni kumi la kuomba toba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisha katika la kwanza, limeingia la pili, na nina imani litakatika na litaingia lingine. Kwani wangapi walikuwa duniani?
Na mpaka leo hawapo.
Na wengine tumetoka kuwazika jana, na hivyo wengine wanaandaliwa kwenda kuzikwa. Huu ni utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa jina lake ni kubwa, na kwa hakika yeye alishasema kwamba hakika ya mwanadamu, yani hakika kwa kile kilichoumbwa katika arshi ya ulimwengu huu, basi kitagusa umauti.
Wewe njoo. Njoo hapa.
Vipi kaka?
Tulia hivyo hivyo yani.
Kwani vipi kaka?
Wewe. Hebu angalia kinachonifanya niondoke mimi.
Hamna, kuna hela.
Angalia kinacho wewe nitakuzingua wewe. Wewe nitakuja wewe.
Kuna hela za futari humu kakaangu.
Hebu angalia. Sogea hapa.
Vipi kwani?
Sogea hapo.
Vipi kwani nimefanya?
Hebu angalia kinachonifanya mimi niondoke.
Hamna kitu humu, kuna hela tu ya futari.
Wewe. Wewe usiniletee miusho. Pochi. Ah, tembea, tembea.
Jamani saidieni.
Wewe.
وانا اقدر احب من تاني، ده انا من وقت للتاني بناديك. لو انسى قلب انا.
Bwana Hamed, umemfanya dada watu.
Wewe mbona unaletea miusho mshikaji wangu?
Miamsho gani umefanya? Ahmed, umefanya dada watu?
Unajua unatafuta matatizo wewe.
Matatizo gani? Hamed.
Pia mjinga, watu tupo kazini sasa. Nitakuua. Watu tupo kazini wewe mjinga, umesikia?
Poa.
Nitakuua mimi wewe.
Poa.
Watu tulie wewe fala.
Poa brother, inatosha.
Kijana Ahmed, nimekuita hapa nia na madhumuni kutaka wewe umrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo unayofanya Allah wala hastahiki, hayampendezeshi kabisa Ahmed. Angalau macho, yani unapoteza jina lako. Kila kitu Ahmed, Ahmed umekuwa nani wewe Ahmed? Kakako analalamika kila siku, kakako analalamika tu. Ahmed mara kaleta kesi fulani, si Ahmed hivi. Ahmed badilika Ahmed, dunia yenyewe iko wapi Ahmed?
Ustazi, sikia nikwambie. Umetoka nyumbani kwako, umefika paka hapa. Hicho si ndio kilichokuleta?
Naam, badilike Ahmed.
Basi we nenda. We nenda. Na kama ningejua muda wote umeniweka hapa unaongea vitu kama hivyo, mimi nisingeweza kukaa kusikiliza.
Astaghfirullah al-azim. Ahmed, kwa nini unaongea maneno hayo Ahmed?
Mimi ndo nimeshazungumza. Wewe umeshaleta ujumbe, nyanyuka, nenda.
Ahmed kijana mwenzangu, nisikilize Ahmed.
Nakwambia nyanyuka, nenda.
Siwezi kunyanyuka Ahmed, pata ujumbe wangu Ahmed.
Mimi naona wewe umeshafikisha ujumbe na mimi ndio Ahmed.
Ahmed, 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 naomba nisikilize Ahmed.
Umeshaleta taarifa, basi wewe nenda. Sawa? Ndio nakwambia usinifuate fuate.
Nakwambia Ahmed, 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 naomba nisikilize Ahmed.
Umeshafikisha ujumbe na mimi ndio Ahmed. Umeshaleta taarifa, basi wewe nenda. Sawa? Ndio nakwambia usinifuate fuate.
Nakwambia Ahmed,
Sawa? Umetoka kwenu umekuja hapa umenifuata mimi, nakuomba usinifuate fuate.
Ahmed, Ahmed, we Ahmed, mbona
Nakwambia usinifuate fuate. Unaletea mambo ya ajabu.
Ahmed kuja kwa nia ukorofi Ahmed, nia kutaka wewe kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio jambo hilo ambalo nataka wewe Ahmed. Sisi sote Waislamu Ahmed, tupendane, tuishi kwa upendo, ndio tulivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si masuala kupigana Ahmed.
Umekuwa nani wewe Ahmed, hutaki kunisikiliza mimi? Kwani hutaki mambo hayo Ahmed? Kila nikikuelekeza Ahmed, basi inshallah Ahmed utajua mwenyewe utachokifanya.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا، ما دعا.
Oya wewe. Njoo hapa. Njoo hapa. Mbona tetemeka tetemeka vipi? Oya vipi nimzingue?
Chungue tu, mchukulie tu.
Sogea hapa wewe.
Dogo tunaitwa
Acha mapepo.
Sogea.
Oya, mbona hivyo tena?
Oya tulia mwanangu, umesikia? Tulia. Oya wewe vipi?
Oya wewe, shika hii. Acha mapepe.
Tulia wewe, tulia dogo, sikia wewe, tulia. Tulia hivyo hivyo.
Dogo naelewa maana tulia.
Tulia hivyo, usilete meusho, tulia. Una shilingi ngapi hapo mfukoni? Sogea basi hapa.
Alafu wewe
Oya.
Oya wewe.
sio vizuri.
Cheza, kausha.
Wewe, oya wewe.
Tulia mwache.
Oya wewe vipi? Una shilingi ngapi hapo mfukoni? Una kitu Wewe.
Oya, hiyo simu iko wapi hapo?
Wewe nitakuja nikutie bichwa wewe. Fala nini? Nitakutia bichwa.
Mwangalia na simu mfuko mwingine huo.
Umevaa kanzu umefunga kwanza.
Hem tulia. Hebu ni oya, kilango kwa.
Umevaa kanzu umefunga.
Hem tulia wewe, tulia wewe.
Wewe mbona kuna huruma wewe?
Wewe. Tulia wewe, tulia. Tulia.
Wewe jela uishi mambo gani unaleta?
Tulia, tulia hivyo hivyo.
Wewe mbona kuna huruma?
Hem tulia hivyo hivyo oya wewe.
Oya.
Lete meusho.
Simu hapo mkononi. Oya, wewe hiyo simu hapo hiyo.
Wewe tulia.
Oya, tulia dogo wewe.
Afu wewe.
Oya wewe.
Hapo.
Alafu ndugu yetu hii maskani ya mbaya.
Hapo wewe, oya wewe.
Mnafanya mambo yenu wewe sio unakaa kimya hapa.
Wewe. Oya. Oya. Wewe. Wewe. Wewe.
Vipi mwisho wenu? Afu nyinyi msije tena nyinyi.
Mtoto wa mama. Oya huyo anazingua.
Wewe wacheni.
Mtoto wa mama.
Sasa tuna habari na mtu yote.
Hapo wewe.
Nini nyinyi? Oh, niachane naye tu.
Wewe tameusho sana.
Watoto wa mama wale kwanza walipe kodi wanakaa tu bona kunya kunya tu makwao. Ah, tuna habari. Oh, kukubali.
Mimi mwanangu kitu lakini meusho.
Vitu vimeisha au? Eh, mpango tufanye bwana.
Oya vipi tukutolee huyo?
Oh, wewe tukutolee au?
Wewe tukuchukulie.
Chukulia.
Wewe tukuchukulie.
Mwanetu.
Wewe. Ah, wewe sasa bana mtu.
Wewe mwanetu.
Sasa bana mtu wewe.
Tutamchukulia.
Tukuchukulie wewe.
Mwanetu uko kati huyo.
Alafu wewe sio njia hii.
Oya, mpishe bi mkubwa apite.
Oa.
Bi mkubwa
Huyu bi mkubwa ana shida safi anapita yeye.
Wacha apite. Ah, sasa mwezi Ramadhani, mwezi Ramadhani.
Safi oya wewe. Haya sogeni. Oya, sasa tuna habari na mtu.
Mwezi Ramadhani nini?
Tu jamaa tuna.
Tutamchukulia tu.
Mambo yake ndo yale yale.
Njoo.
Baba ndo.
Njoo.
Sio sisi.
Mnabisha nini wakati mtoto mdogo? Mtoto mdogo. Unabisha eh?
Ahmed, swali ngopeke kwa Ahmed. Ahmed ndio anahusika na jambo.
Mambo ya mwanangu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Asante. Asante. Alichokifanya mdogo wako Hemedi sijakipenda na hata Mwenyezi Mungu akimpendeza.
Ahmed kafanya nini?
Ahmed alichokifanya huyu nimemtuma, nimempa hela na nani na simu apeke chaji, hela akanunue iftari. Kamkuta njiani huko na kundi lake, akampola huyu bwana mdogo hela zote na simu kachukua.
Sheikh Bakari, unachokisema hakiko sahihi.
Naam. Kipo sahihi na ndio maana nimekuja hapa.
Ahmed hawezi kufanya mambo kama hayo Sheikh Bakari.
Hapana, huu mwezi Ramadhani na tumefunga, sio kufanya hivyo.
Ni kweli ustazi.
Lakini kwa
Ustazi, ni kweli. Baba yangu alinipa hela nikanunue futari. Alinipa na simu nipeleke chai. Nikapita pale nikamkuta Ahmed na wenzake. Wenzake wote akanyamaza, yeye ndo akaanza kuniita. Wewe kijana njoo. Mimi nikawa nikaogopa. Kijana njoo, nikaenda pale. Kwenda pale akaanza kunichomolea simu. Kanichomolea hela, akaja simu. Akanipiga mpira kichwani.
bwana mdogo, inawezekana kwamba pesa umedondosha mwenyewe, lakini unaamua kumsingizia Ahmed kutokana na matatizo yake ambayo yanatokea kwa mtaani. Basi kila kitu anachokifanya Ahmed, si ndio?
Huyu mpaka kaumizwa. Mpaka kaumizwa huyu katika kunyang'anya hela. Alafu unasema kwamba huyu hela alishadondosha njiani kweli?
Kwanza kuna vijana ngapi mpaka nimsingizie yeye?
Kwa hiyo sasa nachokwambia kwamba akija umwambie na ikiwezekana simu na hiyo hela hatari virudi.
Sheikh Bakari,
Naam.
unajua wewe ni Muislamu.
Ndio.
Kama Muislamu lazima uongee hekima ya Kiislamu.
Ndio.
Sawa, kwamba unapoongea hekima ya Kiislamu basi lazima maneno itapatikana suluhu.
Mimi na jazba.
Sheikh Bakari, haina haja kuongea maneno mengi.
Naam.
Yule mimi ni kijana wangu.
Ndio.
Basi kama akafanya mambo kama hayo, basi tutajua jinsi gani pa kuongea naye.
Unaposema
Na kuomba ni mimi nisamee mimi kama kweli kafanya mambo hayo Ahmed.
hiyo hela ya iftari na hiyo msimu tutaipataje?
Sheikh Bakari, haina shida.
Naam.
Mimi nakuomba akirudi Ahmed nitajaribu kuzungumza naye.
Ndio.
Kama akachukua hivyo vitu basi mimi nitakuleta nyumbani kwako. Au tutapokutana msikitini magharibi basi nitakupa.
Na kama atakataa hilo alilofanya, mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
Ahmed, Sheikh Bakari, kwa nini unafika huko?
Lazima nifike huko. Huyu mtoto kafanya
Wewe Muislamu, wewe Muislamu Sheikh Ahmed, haipaswi kumwachia Mwenyezi Mungu.
pamoja na hivyo, lakini huyu kafanya yaani huyu kapigwa kwa kifupi. Sio kwamba bora angenyang'anywa tu aondoke. Huyu kafanya mpaka kupigwa. Viatu viko wapi?
Sheikh Bakari, wewe ni Muislamu.
Viatu viko wapi?
Kumbuka wewe ni Muislamu. Lakini kwamba jua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, na mwezi unaujua. Ndio.
Kwamba je, hivyo mambo unayozungumza kwamba inshallah unamwachia Mwenyezi Mungu ni moja dua moja baya sana kwa kumwombea midanda mwezio.
Sawa, kwa kuwa wewe mdogo wako wewe atataka akupingie, ndio maana nakwambia kama endapo atakataa hivyo vitu hajachukua, basi mimi ndio maana nimekwambia namwachia Mwenyezi Mungu.
Baba, inshallah.
Naam.
Lakini kama umeamua kuzungumza mambo kama hayo Sheikh Bakari, basi inshallah hakina hamna tatizo.
Ongeeni polepole aishi. Usifike mbali.
Wewe umeamua kumfanyia hivi au kumwombea dua baya ndugu yangu, basi sawa, lakini hukutaka kuja kwa kupata amani. Wewe umekuja kwa ajili ya amani nini? Kuzungumza maneno mabaya. Lakini kama ungekuja kwa amani, basi ungezungumza kwa amani kama ulivyokuja Sheikh Bakari.
Sijapenda.
Lakini kwa sasa unamaliza na nini?
Sijapenda.
Na ile kama umekuja kugombana, lakini hakuna hivyo. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu kwamba unakwenda kushtaki jambo kwa Muislamu mwenzio, inabidi uende Kiislamu kama ulivyokuja Kiislamu, umesalimia Kiislamu, Inabidi unazungumza Kiislamu.
Hapana, mimi ndio.
Ili tujue kupata mwafaka.
Inaniuma.
Najua, lakini katika Uislamu endapo mtu anapofanya kosa inabidi mzunguze Kiislamu, na Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kila siku matatizo, matatizo kwa Ahmed. Ahmed mdogo wangu, kila siku nazungumza na wewe, kwa nini hutaki kunielewa? Hutaki unisikiliza, unakuwa na dharau. Kwa nini unakuwa na dharau Ahmed mdogo wangu? Kumbuka mdogo wangu, haya maisha unaoenda nayo sio. Wewe mtoto wa Kiislamu, Inatakiwa ufanye ibada, ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, lakini hutaki kila kitu hutaki, bali kila siku anakuja malalamiko haya, leo anakuja malalamiko haya, kila mtu analeta malalamiko ndani ya nyumba hii. Wewe umekuwa kama nani Ahmed?
Kwani tatizo nini kaka?
Mdogo wangu Ahmed. Hapa sasa hivi. Yaani muda ule unavyomuona yule jamaa yule ustazi Ahmed nani alikutoka pale.
Mimi nimewasikia yote mliokuwa mnazungumza hapo.
Sikiliza basi, hebu nisikilize mimi ninachokwambia.
Mimi niko hapo nje muda mrefu na nimewasikia.
Ili swala la mashtakio alikuja hili la pili. Wakati huu, yaani siku hii ya leo, hii ni mashtaka ya pili. Na kwa nini unakuja kuniletea matatizo?
Kwani tatizo nini?
Ahmed mdogo wangu, mimi nakuomba urudi kwa Mola wako.
Kwa nataka nifanyeje labda?
Ni wakati wa kutubu. Embo kurudi kwa Mola wako. Fanya ibada mdogo wangu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga. Hivi uone kila siku nafunga mimi nafutuku peke yangu Ahmed.
Kaka, sikia nikwambie. Wewe kama unataka kunifukuza hapa nyumbani wewe nifukuze.
Sina uwezo wa kukufukuza Ahmed.
Kuliko hayo maneno unayozungumza. Wewe unataka mimi niweje?
Ahmed, maneno yako hayo.
Mimi ndo nakuuliza kaka, unataka mimi niweje? Mimi nivae misuli kama nyinyi hivyo? Yaani mimi nilivyo hivi nivae misuli kama nyinyi hivyo? Ah, blaza, kuna vitu unajua unatakiwa uangalie. Sio vitu vya kulazimishana, vitu vingine vipo tu duniani. Kwanza dini zetu zimeletwa na wazungu tu.
Ahmed, sikiza nikwambie mdogo wangu.
Blaza, sikia nikwambie.
Nisikilize kama kaka yako.
Sikiliza nikwambie blaza, mimi nazungumza.
Usiongee kama muuni mwenzio.
Mimi siwezi kuvaa kama nyinyi hivyo.
Sawa, sawa. Haya ni mavazi ambayo hata Mwenyezi, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa.
Au ulitaka mimi nivae kama nyinyi? Kwa yule mzee alikuwa anasemaje yule?
Ulichokifanya wewe ndio kilichokuja kuletwa hapa.
Nimefanya kitu gani?
Wewe umemfanya nini kijana wa watu?
Mimi sijafanya chochote.
Ahmed mdogo wangu.
Sijafanya chochote ndio nakwambia.
Ahmed mdogo wangu.
Mimi ndio nakwambia hivyo, sijafanya chochote.
Dunia nakudanganya.
Sikiliza nikwambie blaza.
Nipige basi.
Nifukuze niondoke. Hata sasa hivi mimi naondoka.
Siwezi kukufukuza. Nitakufukuzaje?
Ah.
Ahmed, mimi nitakufukuzaje? Sina uwezo wa kukufukuza Ahmed. Kwa nini napenda kila siku nini naongea na mtu kama wewe Ahmed? Mimi siwezi na uwezo wa kukufukuza wewe, sina Ahmed, na sikufukuzi kamwe, lakini ukweli lazima nikwambie, unashindwa kumwogopa Mungu wako kwa sababu gani? Mimi nahitaji urudi kwa Mungu wako, nahitaji ufanye ibada. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani shida hata kufunga. Vijana wenzio kibao wanafunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Vijana wenzio kibao wanaenda msikitini kuswali, lakini wewe unashinda hata kuswali. Mimi nakwambia Ahmed, leo utatambua muda. Ahmed. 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 Vipi? Ahmed. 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 Kitu gani? Kimekukuta nini ndugu yangu tena? Ahmed mdogo wangu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi shafi bismillahir kafi. Bismillahir shafi bismillahir kafi. Bismillahir samiu alim minash shaitani rajim. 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 Bismillahir samiu alim minash shaitani. له ما في السماوات وفي الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. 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 Subiri kwanza, jaribu kumuita kwanza jina lake.
Ahmed.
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 Ahmed. Ahmed. Tulia kwanza. Ahmed.
Ahmed.
Tulia kwanza. Tumekuja kuangalia na kufanya dua.
Mimi ni kaka yako.
Huyu kakako. Tulia kwanza Ahmed.
Ahmed.
Ahmed, vipi kwanza? Ya Ahmed. Ahmed. Ahmed.
Naam.
Tatizo nini? Pole, pole sana Ahmed.
Yaani nimeona mtu ananikaba.
Subhanallah.
Allah.
Lakini cha ajabu ana sura ya yule mzee aliyekuja mchana kulalamika mtoto wake ameibiwa.
Ahmed mdogo wangu. Hayo yote ni kosa kwa kuomba dua usiku unapolala. Na hata kama ungekuwa unaomba dua, hayo yote asingekutokea mara kwa mara mdogo wangu Ahmed. Haya nadhani kila siku nachukua nalalamika, leo ndio umekisikia na leo ndio umeona hatima yake.
Ustaz, najua ni kiasi gani nimekukosea. Naomba sana unisamehe ustaz wangu. Naomba sana unisamehe.
Mimi kwa kweli hufai kuomba msamaha upande wangu mimi, ila nimeshakusamehe kwa moyo mmoja, wala usiwe na papara katika jambo hilo, isipokuwa tu umtafute mzee umuombe msamaha yeye. Mimi nishakusamehe kwa moyo wangu mmoja.
Sawa, mimi nitafanya hivyo na kuahidi nitafanya hivyo.
Basi inshallah. Sawa.
Asante, nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Basi inshallah. Naomba tupumzike salama.
Sawa basi inshallah.
Naam inshallah. Basi nashukuru.
Sana.
Naomba tu pumzike salama.
Ngoja nikusindikize.
Naomba tu. Hapana, hapana.
Ahmed, hapana hapana Sheikh Hamis, hakuna, hapana hapana.
Baki naye tu kwa sababu hapana.
Mwenyezi Mungu kashamuokoa, yuko salama, basi hakuna tatizo mbele ya Allah.
Mimi hapa naweza katoka. Kweli, lakini ungebaki naye tu ili kidogo nani basi inshallah.
Atamlinda Allah, hakuna Sheikh Hamis. Basi hata kidogo tu nikute paka hapo, basi inshallah. Ahmed mdogo wangu. Nadhani haya yote yametokea kwa ajili ya kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hujue katika ulimwengu sisi binadamu si kitu mbele ya Allah. Tunapasa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdogo wangu Ahmed, nakwambia mwezi mtukufu wa Ramadhani unashindwa kufunga, unashindwa kufanya ibada, na ukae ukijua katika familia yetu wote hakuna hata mmoja ambaye alikuwa sio Muislamu, na wote tumesoma, na hata mwenye Ahmed umesoma Qur'ani, Nashangaa ndugu yangu, nashindwa hata kuifuatisha Qur'ani, unafanya vitu ambavyo tofauti, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Angalia leo yaliyokukuta Ahmed. Kama sijakuambia mimi ndugu yako, akakwambia nani?
Mimi nimekuelewa kaka. Kama nilivyozungumza, mimi nakuahidi. Mimi nitaenda kuzungumza na yule mzee. Nitakwenda kumwomba msamaha. Mimi naomba.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema jamani? Inshallah. Aha, kijana Ahmed.
Ustaz. Wa alaikum salam.
Salamu alaykum. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah. Naam.
Ndio wewe pale Ahmed?
Ndio mimi shehe wangu.
Kweli Ahmed wewe?
Naam, ndio mimi shehe wangu.
Allah tufanye taufiki, amini ya rabbil alamin.
Amin, amin. Alhamdulillah.
Kijana wewe. Kabisa Ahmed jamani.
Unaelekea wapi shehe wangu?
Mimi bwana niko naelekea masjidi hapa.
Naona wakati.
Ndio maana tumekutana hapa Sheikh.
Basi inshallah Mungu afanye wepesi Ramadhani.
Basi inshallah.
Naam.
Bwana wewe.
Pokea Allah, matarajio utanipokea Allah, narudi kwako Allah, narudi kwako Allah, narudi kwako Allah, matarajio utanipokea. Narudi kwako Allah, narudi kwako Allah, narudi kwako Allah, narudi kwako Allah. Matarajio yangu tanipokea, matarajio yangu tanipokea. Kama kuimba nitakuimbia wewe Allah, kama kukesha nitakesha na wewe Allah, kama kuimba nitakuimbia wewe Allah, kama kukesha nitakesha na wewe Allah. Nataka radhi zako, nataka radhi zako, matarajio yangu tanipokea, matarajio yangu tanipokea. Narudi kwako Allah, narudi kwako Allah, matarajio yangu tanipokea, matarajio yangu tanipokea. Kwako nakuja na dhambi zangu, kwako nakuja na dhambi zangu, naja kutubu, naja kutubu, kutubia na kutaja e Mola wangu, na kutaja e Mola wangu, mi sina haja tena, sina haja na ya dunia. Ulishasema kwenye Qur'ani yako, ulishasema kwenye Qur'ani yako, tubu ila Allahi taubatan nasuha, nami natubu, nami natubu, nazitaka radhi zako. Narudi kwako Allah, kwako narudi, kwako narudi, Matarajio yangu tanipokea,